Nimefurahia ambacho asasi za kiraia mmesema hapa kuhusiana na rushwa. Mimi niwaombe na iwe vizuri zaidi. ACVF wamejipambanua kivyao vyao, wao wamesimama na msimamo wao kuhusiana na rushwa na dhuluma. Wakati wengine tunafanya machagizo ya kuichagiza serikali na rais wetu kumpamba, sasa tuongeze hatua moja katika hizi nguo zetu mnazovaa, ukiweka CHAMATA weka na ujumbe wa rushwa kwenye t-shirt yako. Kwa nini? Wakati mada inasema tunapoelekea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na nyinyi CHAMATA, WAMATA, wazalendo mnakwenda kwenye mitaa, muende na ujumbe huo ukiwa waziwazi kwamba rushwa ni adui wa haki. Hata wale wanaoenda kuchaguliwa kule wajue kwamba rushwa ni adui wa haki, tangu anaingia ajue hata sisi tunaowachagua pia tunapinga rushwa. Kwa nini? Maana yake nyinyi mnaweza kwenda mbali. Wenzetu wamesema wana mkoa watatu, lakini nyinyi mko zaidi ambavyo kila mahali najua mpo. Hakikisheni mnaisaidia.
Kila mtu ana kifua chake cha kuhimili pesa, kwamba hata wewe ukaa barabarani pale umefanya kosa, futa na kuambia chukua 10,000. Sasa kifua cha kuhimili kuacha 10,000 kinatofautiana kwa mtu na mtu. Nini kifanyike? Nini kifanyike? Jambo la kwanza, tubadili mtazamo kwamba trafiki kuna hela, na huu mtazamo uko mpaka hapa. Watu wanaomba mtu wake aingia, kwa sababu sisi polisi nafasi yetu ya kwanza ni binadamu, tumetoka kwenye familia, afu polisi unafuatia. Kwa hiyo wewe, hata sisi mtazamo kwamba ingie trafiki kapate hela, tutoe huo mtazamo, trafiki hakuna hela, tusijenge hiyo imani. Lakini jambo la pili, tuwe watu wa kufuata utaratibu. Usipite taa nyekundu, usifanye nini, fuata sheria. Jambo la tatu sasa, ikitokea bahati mbaya umevunja sheria, kubali kuadhibiwa, kama faini 30,000 lipa. Jambo la nne, umefanya kosa halafu jamaa, kwa sababu kuna mapolisi wengine wanasema unaniacha na kushawishi, ripoti, toa taarifa. Katika taasisi ambayo inachukua hatua kali sana za rushwa, polisi, toka afande Wambura ameingia, watu wengi wamefukuzwa kazi kwa sababu ya rushwa. Hatutangazi tu hapa kama alivyosema wale wananchi, lakini watu wengi wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo mambo manne, tubadili mtazamo. Mimi nimekuwa traffic kwa miaka mingi sana na sina hela. Toka na nguo nyeupe mpaka sasa nimekuwa traffic na sina hela. Kwa hiyo nasema traffic kuna hela, tutoe huo mtazamo kwamba traffic kuna hela. La pili, tuwe watu wa kufuata sheria. Tatu, ukikosea kubali hatua, uadhibiwe. Usiseme bana baada ya 30,000 bana mimi na shilingi 10,000. Wewe unaweza kuhimili kuacha 10,000? Yaani unapoambiwa hivi, tujipime kwenye hilo sasa. Kwa hiyo tusishawishi.
Wow.
Muda naona sio rafiki.
Malizia, malizia tafadhali.
Tusishawishi. Lakini jambo la mwisho, muda sio rafiki. Sisi tunafanya kazi kubwa sana. Nilikuwa naongea na kamanda wa TAKUKURU hapa. Asante sana.
Binamu.
Tumeshaita, sisi tunaita watu kuja kutoa elimu ya mambo ya rushwa. Nina namba na Madam Devota hapa, kamanda wa Kinondoni, Bibi Msumi tunamuita, tunaongea na watu, hatutaki rushwa, si hatutaki rushwa. Lakini jambo la mwisho tunawaambia askari wetu, pesa yoyote unayochukua kwa mwananchi anaondoka analia, anakwenda nyumbani analala njaa, itarudi kwenye nafasi yake. Utakapostaafu pesa zote zitarudi kubaki katika hali yako ya kawaida.
Yeah.
Asanteni sana.
Good. Asante.
Lakini niwaombe sana, wakati mwingine tuone ambapo tulikuwa tunashirikiana, kwa sababu kama mnaenda kutoa elimu, wakati mwingine sana mtu labda hana nauli, lakini kwa kutumia ofisi yetu, kwa sababu mnaenda kutoa elimu, kwanza mkaungana na wenzetu wa TAKUKURU, lakini ikaturahisishia hata kwenye masuala wakati mwingine ya usafiri. Kwa hiyo na penyewe ni changamoto, lakini tuone jinsi ambavyo tutaweza kushirikiana. Katika kushirikiana inaweza ikarahisisha sana baadhi ya hizi changamoto, kuona jinsi ambavyo tutakuwa tunafanya nini, tunaweza kuwa tunazitatua kwa pamoja. Kwa hiyo msikae kama kisiwa, muone jinsi ambavyo sisi tupo, kwa sababu sisi tunaona, sisi kama TAKUKURU tunaona mchango mkubwa wa taasisi hii au asasi hii. Kwa hiyo na sisi tungependa sasa muone ambavyo tungeweza kushirikiana pale ambapo mnaona kwamba tunaweza mkatuhitaji.
Kwa nini sepesha rushwa? Kwanza ninaweza kukuelewa kwamba kwa nini sepesha rushwa, kwamba kwa nini msemo huo au kwa nini tunafanya mradi huu tukaacha miradi mingine au maeneo mengine. Kwa nini sepesha rushwa? Tunabaini kwamba kuna kauli mbiu nyingi au moto zimekuwa zikiundwa katika kuhamasisha nguvu za mapambano dhidi ya rushwa. Kama tunavyojua, imejulikana kwamba rushwa ni adui wa haki. Huu ni msemo ambao umekuwa wa kawaida na watu wameona kama vile ni jambo tu lipo na hauleti mabadiliko. Sisi tumeamua kuja na sepesha rushwa kwa sababu ni kauli ya vijana ambayo kizazi kilichosaurika hiki ambacho wao wanaweza kuwa wanaona mapambano ni kwa ajili ya wazee, watu fulani walioko tayari katika majukumu yao, Lakini kuambia sepesha itakuwa kama vile ni kitu cha ujana ujana, alafu wanashiriki moja kwa moja katika kampeni hii. Ndio maana tunakuwa maarufu na hizo hashtag, kwa sababu kwamba hata sisi hatukuwa na ofisi mwanzo, tulianza katika mitandao ya kijamii tu na hashtag kubwa ya sepesha rushwa. Kwa tumeweka ili kuvutia kizazi kipya na makundi mengine ambayo yangeweza kujitenga kwa kuogopa kwamba rushwa na kiliko rasmi sana, alafu limekuwa kama mazoea. Na ni kwa sababu gani hatukuchagua sehemu za ukatili wa kijinsia au ndoa za utotoni au vitu vingine? Sisi tumeamua kuchukua hii kama eneo hilo. Wengine pia wamekwisha chagua huko, sisi tuliona tunaweza kushiriki eneo hili. Kwa sio kwamba sehemu zingine ni mbaya au hivi, lakini hali ya rushwa pia katika nchi yetu iko katika hali ambayo hairidhishi na inahitaji nguvu kubwa kuweza kupambana. Sisi tumebaini, na hata ukisoma ripoti nyingi, tunajaribu kuangalia upande wa uchaguzi. Tunazungumzia leo mada hii kwamba kuna rushwa zinatokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu. Ukisoma katika ripoti ya TAKUKURU inakwambia kwamba kuna watu takribani 53% waliojiwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014 kwamba kulikuwa na rushwa, wakasema ndio ilikuwepo. Rushwa aina gani? Tulikuwa tunapewa pesa, tunapewa kanga, kofia ili tuweze kupiga kura. Kwa hiyo rushwa za vitu zipo. Hii ni ripoti ya TAKUKURU ya mwaka 2014 kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Hiyo ni taasisi mama, kwa hiyo inasema wazi. Kwa hiyo katika maeneo ya uchaguzi, yani siasa, rushwa zipo. Lakini pia ukisoma kwenye ripoti ya Transparency International ambayo tunaita TI Index, na yenyewe imeweza kututaja pale. Kwa utafiti wa mwaka 2022 tulikuwa tunashika nafasi fulani hivi ya 90 na duniani tukiwa na alama 38. Sasa hiyo ina maana kwamba rushwa Tanzania ipo na kwa kiwango ambacho kinahitaji kuwekewa mkazo sana kuliko kufagiriana badala ya kufuata data zinazoeleza ukweli. Lakini tukienda kwenye masuala ya rushwa ya ngono pia, sekta ya elimu, umeuliza maeneo gani rushwa zimekithiri. Ukienda sekta ya elimu unakuta kwamba kuna watu wamehojiwa katika vyuo vitatu, UDOM, UDSM na kwingine. Maprofesa wanaofundisha wameshiriki mle wakiwa takribani kama 9, na 90% na ya wanafunzi wameeleza, wanasema moja ya vitu vinatokea, wanatoa rushwa ngono ili waweze kufaulu mitihani yao au coursework zao. Kwa iko wazi kama ambavyo sheria inakataa katika kifungu cha 25 cha sheria namba 11 ya mwaka 2007 mapambano dhidi ya rushwa. Kifungu cha 25 kinaeleza pale makosa ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo hivyo navyo ni ushahidi kwamba rushwa Tanzania ipo, ndio maana tumejikita hapo. Kwa hiyo iko katika maeneo ya elimu, iko kwenye mambo ya kisiasa, iko huduma za kijamii zingine zozote.